Wakazikwa, wakafufuka kama Yesu Kristo. Lakini tofauti yao na Yesu Kristo ni kwamba wao walipokufa wakafufuka, walirudi wakakufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo alipofufuka hajafa tena, yuko hai na anaishi ndani ya maisha yetu na ndani ya wengine. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Hiyo ndio tofauti ya Kristo. Haleluya, somebody. Alizikwa, akafufuka, akasema ili nikaweze kuleta utofauti ni lazima nikafanya jambo moja mbili. Kuna mambo manne matano mahali hapa ambayo yanadhihirisha kwamba Kristo alipoyatenda hayo yote, kwa nini yeye akafufuka? Kwa nini akafufuka? Kwa nini akadhihirisha hayo? Kulikuwa na mambo kadha wa kadha mahali pale. Lakini kabla hatujaenda huko, wacha tukaweze kuingia kwa kile Daudi alikuwa amesoma wakati hawa wamama, wakati haya majangwa, mambo haya yote yanayoendelea, kuna mambo kadha wa kadha ilikuwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Katika hao waandishi wote wa vitabu vya Injili, Luke, kuna John, kuna nani, wote hiyo vitabu vinne vya Injili, hawa watu kila mtu anasimulia hadithi ya Yesu Kristo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wanasimulia hiyo kufufuka kwa Kristo ndio, lakini wanaifafanua tofauti. Lakini hii ya Yohana Mtakatifu ndio inaleta mambo tofauti. Unaona wengine wale wengine wanakuambia wamama walitoka asubuhi na mapema kwenda kuangalia mwili wa Yesu Kristo. Huyo ni Matthew, huyo ni Mark. Lakini ukikuja kwa Yohana anakuambia specifically Maria Magdalena. Pigia Yesu makofi kwa sababu hiyo. Haleluya somebody. Maria Magdalena aliamka asubuhi na mapema kwenda kuangalia mwili wa Yesu. Halo? Kwenda kuangalia nini inafanyika. Kwa umbali anapoenda alikuwa anajiuliza swali, na nani atatusaidia sisi wanawake havivu? Nani atatusaidia tukaweze kuliondoa ile jiwe ndio tukaweze kuupaka huo mwili mafuta? Lakini to their surprise, kabla hawajafika karibu, wanaona jiwe limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona jiwe limeondolewa. Unajua, tunaposimulia hii wakati wa Pasaka, nataka niazime msemo wa mtu mwingine hapa. Tunaposimulia hii mambo ya Pasaka, kuna watu wanaiona tofauti tofauti. Kuna watu tunajiita Wakristo, yes, lakini tunapoingia kanisani tuko tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza anaakilishwa na mtu ambaye anaitwa Maria Magdalena. In the book of John chapter 20 verse 1 and 2. Tukasomee kwa haraka. Mkobele utatufungulia John chapter 6 kuendelea pale mbele. Mwingine atatufungulia kitabu hiyo ya John chapter 14 to 15. So tunataka tuende haraka haraka. Mambo matatu ambayo nataka kuangalia na ya nne na ingine kwenda mbele. Ya kwanza, huyu mwenye alikuwa ameingia, nisomee huo mstari. John chapter 20 verse 1 and 2. Simama.
Alfajiri na mapema siku ya kwanza ya Jumaa, kulipokuwa kungali giza bado, Maria Magdalena alikwenda kaburini na kukuta lile jiwe limeondolewa penye ingilio. Hivyo akaja akakimbia kwa Simoni Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda na kusema, "Wamemwondoa Bwana kaburini na hatujui walikomweka."
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu Maria Magdalena wamekwambia wa mention na hizo the other gospel book wanakwambia wamama walitoka wakaenda. Angalia Mark, angalia Luke. Lakini huyu anakuambia specific name Maria Magdalena. Walienda, lakini kitu moja fanya na Maria, licha ya kusema ya kwamba Kristo alikuwa ameambia amefufuka, Maria Magdalena hakufika kwenye lile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Read your Bible very well. Hakuingia ndani. Aliona kwa umbali jiwe limeondolewa. Na yeye alipoona jiwe limeondolewa, basi akili yake ikamwambia, haya imefanyika. Haya vile tulisema. Haya ile tulikuwa tunahofia imefanyika. Haya, halo? Halo? Alikuwa na mtazamo tu wa nje, lakini hakuingia ndani mle kaburi.
Aliona jiwe limeondolewa, jiwe limevingirishwa, yeye akaamua kupiga about turn, na about turn aliyopiga alienda haraka kuliko vile alivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akitembea, akijiuliza maswali, akijishuku, lakini alipofika kwa umbali akaona jiwe limeondolewa, akapinduka na alienda mbio sana sana kwenda kutafuta kina nani? Kwenda kutafuta wanafunzi wenzake wa Yesu Kristo, ambao wanakuambia Biblia haijakwambia wanafunzi tu, alikuwa Simon Peter na nani? Na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuambia, ninashangaa hilo jiwe limeondolewa halipo. Halo, unaweza kuwa huko unasimulia hii mambo ya Pasaka, kufufua kwake Yesu Kristo, lakini mtazamo wako ni wa nje tu, unasimulia, unafanya ni kwa sababu watu wengine wanafanya, we mwenyewe haujawahi witness personally the resurrection of Jesus Christ in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utambue, wache ikawe kutoka ndani mwako. Anaposema amepigwa, ameumizwa, amenyanyaswa, sio kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya maisha yako wewe pamoja nami. Haleluya. Invite him personally in your life. Wacha kuona mtazamo wa nje kama watu wengine wa nje wanavyotazama. Haleluya. Inakuwa kama vile Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi, wanasema nini huko nje? Wanasema wewe ni Yohana, wanasema wewe ni Petro, wewe ni nabii anayekuja. Akasema mimi sitaki kusikia ile ya wale, kile nataka kusikiliza kutoka kwako. Who do you say that I am? Hallelujah somebody. Sometimes wacha mtazamo ya watu wa nje, mkaribisha ingie ndani ya maisha yako personally na kabiliane na hali yako. Pigia Yesu makofi kwa sababu hiyo. Haleluya. Tumechoka na watu kuishi tu ati kama Wakristo, Wakristo kwa jina tu. Maria alitazama, mtazamo wake ni wa umbali. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni Mkristo wa aina gani? Wanaposema ni kupiga makofi ndio, lakini unasindikisha tu, Kristo hayuko ndani mwako. Wacha akuwe ndani mwako personally. Halo, kama ni kuguza maisha yako, wacha yaguze personally. Halo, the tomb without the stone. Unaona Maria, na hiyo ndio ujumbe alikimbia nayo. Na by the way alienda na akaeneza ujumbe, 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 ujumbe ya kwamba kwa kweli alivyosema hayuko tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe.